Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Ijumaa karimu kabisa, tarehe ni 1 mwezi ni wa 4, mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani tuanza kufungulia kurasa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba jinsi ya kujilinda na saratani ya shingo ya kizazi. Okay, taifa nayo pia utaipata katika kurasa wa kwanza, wa 4 na wa 5, jinsi ya kujilinda na saratani ya shingo ya kizazi. Huku nako inasema kwamba kisa cha Mrema kutimuliwa uwaziri kuwania urais. Okay, ni kipi kisa hicho pia unaweza kukipata katika ukurasa wa 6. Okay, inasema kwamba Samia apangua mawaziri watatu. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri. Taarifa hiyo na ukiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu hapa inatujuza kwamba wamerudi aisee, ni Kinana amepitishwa kuwania umakamu mwenyekiti CCM, Mangula aking'atuka, Membe naye arejeshwa wanachama, mabadiliko ya katiba kufanyika hii leo. Okay, wanasema wamerudi. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 na wa 5. Mezani na kuletea gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Ibenge asema ni Mayele tu Yanga kuifuata Azam kikubwa, bila kusahau gemu ijayo ni Azam vs Dar es Salaam Yanga African katika ligi kuu bara ambayo gemu itapigwa siku ya Jumatano Aprili tarehe 6 saa 1 kamili katika viwanja vya Azam Complex kule Chamazi jijini Dar es Salaam. Okay, katika tetesi za kesho Jumamosi katika EPL ni Manchester United versus Leicester City. Okay, hiyo katika meki wiki ijayo pia kuna umtanange wa Simba vs USGN ambayo game itapigwa siku ya Jumapili tarehe 3 pale kwenye viwanja vya kwa Mkapa, ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku. Okay, inasema kwamba wanne wana kazi maalum kambi Simba kuhamisha uzunguni, ngoma kupigwa saa 4 usiku. Okay, napendeza. Naam, kuna kwamba mpira mpya WC noma. Okay, kuna Morocco anaitaka namba yake. Huyo ni Morocco anaitaka namba yake. Mezani na kuletea gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba mamia wa muaga Profesa Ngowi, Samia amlilia. Okay, huku nako Simba Chawene Pindi Chana Ndumbaro wabadilishwa wizara. Okay, tena pia utaipata katika kurasa wa 3 ambako mabadiliko CCM kurekebisha katiba, kudhibiti rushwa, kuongeza ufanisi. Kinana amlisi Mangula Membe asamehewa. Okay, inapendeza, anasema karibu nyumbani. Katika utekelezaji anwani za makazi wafikia asilimia 67. Okay, kunako wateule wakae chonjo makali ya Rais Samia. Naam, inapendeza. Hapa inasema kwamba watoro wajawazito 909 warudi shuleni. Hiyo ni rekodi ya vunjwa kuandikisha kidato cha kwanza na darasa la kwanza. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na inajuza kwamba Anti asema ajiunga na filamu ya Mr. Right. Okay, huko nako Simba kucheza saa 4 usiku. Bila kusahau Aisha Masaka atambulishwa rasmi huko Sweden. Okay, na mezani na kuletea gazeti lako hili Nipashe, Nipashe mwanga wa jamii, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Kinana Membe waibua mjadala, barua tatu za chochea msamaha CCM, wataalamu wa siasa wakuna vichwa. Endelea kupaka taarifa hiyo katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Nipashe bado inaendelea kutupasha kwamba Dr. Mwinyi Pasiri viongozi wa siasa utatuzi wa changamoto. Okay, naam, serikali nayo yasema kifo cha Profesa Ngowi ni pigo nchini, huku nako watumishi hewa walipwa mamilioni, waziri acharuka. Imekuwaje na ni wapi? Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 3. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Aucho Feitoto kuikosa Azam. Okay, ni vipi? Ukizama ndani pia utapata taarifa kiundani zaidi. Hiyo ni Aucho na Feitoto kuikosa hiyo mechi ya Azam. Okay, huku nako Kafu wapindua mechi Simba Genda Mile yazipeleka machinjioni saa 4 usiku. Chama cha usafirishaji cha ahidi usafiri kwa mashabiki, jeshi la polisi ulinzi mkali. Huku nini? Ukizama ndani gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Mezani nakuletea pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba bweni la wasichana Mashewa lazinduliwa. Okay, huku nako Mfalme Zumaridi na wenzake wazidi kupigwa karenda. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 4. Huku nako rais wa Tunisia avunja bunge. Huyu ni rais wa Tunisia avunja bunge. Katika habari kuu hapa tunamuona huyu ni Membe, anasema Membe amerudi kundini, CCM Kinana apeta NEC yamrudisha wanachama, Mangula ang'atuka, Kinana kuchukua mikoba, macho masikio ya wana CCM Dodoma leo. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa pili. Huku nako hukumu nyingine ya Sabaya Mei tarehe 31, habari nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Gazeti lako la Majira nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Faisal Aucho waipa wakati mgumu Dar es Salaam Yanga African. Huku nako Simba akili zote kwa USGN, ni Manula naye na wenzake baadaye mechi ya Simba na Genda Mile kuchezwa saa 4 usiku pale kwa Mkapa. Okay, na Raia Mwema ndo gazeti ambalo ninalo siku ya Ijumaa kabisa, nalo kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba yaliyosemwa na Raia Mwema yatimia. Ni Kinana chama charudi kwa wenyewe, Bernard Membe arejeshwa kundini, Mangula astafu umakamu mwenyekiti. Na kunako Askofu Shoo agaragazwa, Askofu Mwaikali kupokelewa kishujaa kule Konde, msajili akana kuelekeza kufukuzwa askofu. Taarifa nayo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba wakazi Keko Akida wamlilia Rais Samia. Ni vipi? Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 3. Kunako panga pangua bandarini, vigogo wahamishwa wizara, moja ashauri kustaafu. Okay, Raia Mwema tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo inatujuza kwamba SMZ kuunga mkono sauti za busara. Uko nako wanasema kwamba ni Cameroon au Morocco, Tunisia, Ghana, Senegal. Okay, taarifa pia utaipata kindani zaidi katika ukurasa wa 18. Hapa nasema Aucho aiweka njia panda Dar es Salaam Yanga Africa. Hiyo ni rasmi Feitoto kuikosa Azam. Okay, naam, FIFA nayo yachunguza madai ya Misri kunyanyaswa. Okay, taarifa pia kiundani tutaipata katika ukurasa wa 19. Kunako Dr. Tulia asema marathoni Mei 6 inafanyikia Mbeya. Okay, Jamvi la Habari ndio gazeti linalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Dr. Chaula 4% wanaotumia mitandao wahanga ukatili mitandao. Okay, Jamvi la Habari bado tunalo linasema kwamba ni kina nani hao? Hivyo ni vyama vya upinzani vimeanza kuweweseka baada ya kusikia Iran jina lake nafasi ya makamu mwenyekiti CCM bara. Kinana msomi wa sayansi ya siasa na mikakati kutoka Harvard University ndiye aliyerudisha imani ya chama hata kwa wale waliopoteza matumaini. Baada ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye ndiye alikuwa wa pili kuzunguka nchi nzima kujenga chama. Okay, hapa nasema kwamba IGP Sirro atangaza operesheni mwezi mmoja kutokomeza ajali. Okay, Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani najuza kwamba Diamond lazima ni mfanyesho Q02 Arena. Okay, huku nako mechi dhidi ya USGN kupigwa saa 4 usiku. Okay, naam.
Hapa inasema kwamba rais wa CAF Dr. Motsepe ayapongeza mataifa matano Afrika kwenda Qatar. Okay. Mezani na ukitaka hili la Wamachinga nalo kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba TPA yajivua ucheleweshwaji meli za mizigo bandari. Hapa anasema kwamba Kinana Membe warudishwa kundini. Okay, hapa anasema kwamba Profesa Mbarawa asema kivuko cha abiria 3,000 magari 80 kujengwa Magogoni Kigamboni. Okay, kunako kesi ya Sabaya na wenzake kutolewa hukumu Mei tarehe 31. Okay, Wamachinga tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, na inaanza kwa kutujuza kwamba Simba anagenda Mile kucheza saa 4 usiku pale kwa Mkapa. Okay, kunako Aisha Masaka alivyoanza maisha ya Ulaya. Okay, naam. Kunako bosi afichua ishu ya Mayele kusajiliwa Yanga haikuwa rahisi. Okay, kunako Adebayo awaandalia surprise Simba uwanja wa Mkapa. Okay, inapendeza. Gazeti la Uhuru Vijijini naro mezani hapa kurasa zake za mbele katika habari kuu inatujuza kwamba mambo yameiva. Mkutano mkuu maalum kufanyika leo Dodoma, wajumbe kupitisha mabadiliko ya katiba ya CCM, Kinana kumrithi Mangula makamu mwenyekiti bara. Okay, hapa katika habari picha tunaweza kumwona ni katibu mwenezi ni Shaka Hamdu Shaka na huyo aliyeteuliwa Abdul Rahman Kinana na aliyong'atuka hapa ni Philip Mangula, uko naye aliyosamehewa hapa katika habari picha huyo ni Bernard Membe. Okay, hapa sasa kivuko cha kubeba abiria 3,000 na magari 800 kujengwa Kigamboni. Gazeti la Uhuru tugezwa nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Aprili tarehe 6 Yanga versus Azam Football Club zitapambana katika mchezo wa ligi kuu mzunguko wa pili, huku Feito avunja ukimya. Ni upi ukizama ndani tutapata taarifa hiyo kiundani zaidi. Uhuru nalo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani bado ni yale yale, inasema kwamba wanawake Barcelona Madrid wavunja rekodi. Uko nako Sako Kanuti waipa mzuka Simba, Simba waibuka na staili mpya, pambano kupigwa saa 4 kamili usiku. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti nikuta siku ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe ni 1 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kukusomea hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakia usikivu mjema na ufuatiliaji wa vipindi vyetu vijavyo. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Niwatakieni siku njema, shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.